Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya 70% kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Serikali imepewa siku 45 na Mahakama ya Afrika Mashariki EACJ kujibu madai ya vyama vinane vya upinzani vinavyopinga marekebisho ya sheria ya vyama vya siasa baada ya vyama hivyo kufungua kesi Februari 12, 2019. Akizungumza na waandishi wa habari Aprili 15 jijini Dar es Salaam, mwenyekiti wa Chadema Freeman Mbowe amesema kesi hiyo namba 3 ya 219 imefunguliwa na yeye mwenyewe pamoja na wenzake ikiwemo naibu katibu mkuu wa chama hicho Zanzibar Salum Mwalimu, Maalim Seif Sharif Hamad na Zitto Kabwe wa ACT Wazalendo.
Tumelazimika kupeleka jambo hili katika njia ya nne ambayo ni kujaribu kutafuta mahakama ya Afrika Mashariki, yani East African Court of Justice iingilie kati na kuzuia sheria hii kutumika na itangaze kwamba sheria ile ni batili inayokiuka vifungu vya 6, 7 na 8 vya mkataba wa ushirikiano wa Afrika ya Mashariki. Kwa hiyo sisi vyama nane, mimi tumefungua kupitia kwa viongozi wetu kesi namba 3 ya mwaka 2019 ambayo imepokelewa rasmi katika mahakama ya Afrika ya Mashariki kule Arusha tarehe 12 Februari kueleza malalamiko yetu kuhusiana na sheria ile ambayo ilikuwa imepitishwa, na kwa misingi hiyo serikali imepewa siku 45 kuweza kujibu malalamiko ambayo tumeyapeleka mahakamani. Kwa hiyo ndugu waandishi wa habari, tumepeleka mahakamani mambo mawili makubwa ya msingi. La kwanza, kuipinga ile sheria kwamba inakiuka misingi ya ujenzi wa demokrasia katika nchi yetu, na mahakama ya Afrika ya Mashariki ina mamlaka ya kuingilia kati na kusema na kuitafsiri ile sheria na kukubali itumike ama isitumike. Bado mahakama ya Afrika Mashariki ina uwezo huo. Lakini jambo la pili, tumeomba kabisa kipekee mahakama ya Afrika Mashariki izuie serikali ya Tanzania kuendelea kutumia ile sheria hadi hapo hilo swala la msingi tunalopigania mahakamani litakapokuwa limefanyiwa ufumbuzi. Hilo ni jambo la pili ambalo tunalipinga sana na tunaiomba sana mahakama ya Afrika Mashariki isimamie haki, itende haki na ione haki inatendeka. Kwa hiyo hilo ni jambo la msingi sana ambalo naona lazima tuwaeleze ndugu waandishi wa habari kwamba sisi vyama nane tunaona athari ya demokrasia katika nchi yetu. Tunaona namna ambavyo vyama vyetu vinakwenda kuuawa kwa sababu ya mshindani wetu hataki mbinu halali za kushindana kwa hoja za kisiasa na kwa sera za kisiasa. Tunatumia sheria ambazo tunaziunda kwa ajili ya wingi wetu ama wingi wa wabunge wa Chama cha Mapinduzi ndani ya bunge kwenda kutengeneza sheria ambazo zinawaumiza Watanzania wote wakiwemo wana CCM wenyewe. Kwa hiyo vifungu mbalimbali ambavyo vimekiukwa ni vingi, wa ndugu waandishi wa habari, vyote tumeorodheshea, tutawapa nakala ili muweze kwenda kujisomea wenyewe na kuweza kuziandika na kuziripoti katika ukamilifu wake. Viko vifungu zaidi ya 12 ambavyo tunavilalamikia katika sheria ile ya vyama ya marekebisho ya vyama vya siasa, na kama nilivyosema mtapata nakala yenu ambako mtaweza kuona hususan tunazungumzia nini. Kwa hiyo hilo ndio jambo la kwanza la msingi sana ambalo nilifikiri tuwaambie waandishi wa habari.
Subscribe MCL Digital.